Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu
Ala rasulillah wa ba'd. Leo nina nasaha fupi muhimu yetu, kwa sababu haya ni maradhi ambayo kwamba yameenea katika jamii yetu,
katika maisha nayo ni maradhi ya kwenda kwa waganga, ni maradhi ya kwenda kwa wapiga ramli, na masikitiko makubwa
Hata baadhi ya wengine ambao kwamba ni viongozi wanadai kwamba wao ni viongozi wa dini, kisha wamesimama na kulishabikia na kulisapoti jambo kama hili la kupiga ramli au la kuangalilia. Na baadhi ya wanawake, mtu aweza akaenda kwa sababu labda atakatengenezewe mume wake, na akidhania kwamba kile anachokifanya ni sahihi, anakwambia mimi sirogi mtu, ni kwa sababu tu nataka mume wangu awe anipende mimi peke yangu, nataka tu mume wangu anisikize mimi. Leo baadhi ya wanaume
wengine nao wanakwenda ni hivyo hivyo nao, au baadhi ya wafanyabiashara, ikiwa ni mwanaume ni mwanamke, nakwenda kwa mganga na kutaka kutengenezewa vitu ili kusudi apate wateja. Watu wanachukulia ni mambo rahisi sana na ni jambo lepesi sana, lakini inshallah taala tusikize hizi hadithi mbili. Hadithi ya kwanza ilipokelewa an baadhi azwaji Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qal man ata arrafan fasalahu an shay'in lam tuqbal lahu salatan 40 yawm, yeyote ambaye kwamba
atakayemjia arafa, mpiga ramli, mwenye kuangalilia, sawa, mwenye kupiga bao, mwenye kuangalia kwa namna yote, kutumia kioo, kutumia hesabu, kutumia nyota, kutumia chochote kile, akamuuliza kuhusu jambo lolote, mathalan akamwambia mimi nasikia kama hunu mwili wangu hauko sawa, mimi naona kama hizi biashara zangu, mimi naona kama vile na familia yangu hatuko sawa.
Akamweleza kuhusu hilo jambo, kisha ule bwana akamweleza, yule mganga au yule mpiga ramli akamweleza, bwana, nimeona bwana hili ni tatizo liko hapo hapo unapokaa, una tatizo kadha na kadha. Kisha wewe usimkubalie yale anayosema, uko na kama utapeli tu naye, wewe unataka tugombanisha tu mimi na ndugu yangu, wewe unataka tugombanisha tu mimi na jirani yangu, kaachana naye ukaondoka. Basi hivyo, kwa sababu hukumkubalia, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema swala zako siku 40 hazitokubaliwa. Huku yakubali yale yake, umeyapinga wala hayakukuingia akilini, unaona kama tu huyu ni mjinga tu, kaondoka. Na mtu mwingine wa pili, hadithi ambayo kwamba ilipokelewa na Abu Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqulu fakad kafara bima nuzila ala Muhammad, yeyote ambaye kwamba atakayemwendea mpiga ramli au ule kuhani wenye kutumia majini wale,
kama jua kitu, mimi bwana na matatizo kadha, ngoja tuite wazee watueleze hiki hiki na hiki. Akaeleza ambapo kwamba mambo ni ya ghaibu, akaanza kukueleza kwamba bwana utakuja kupatikana na kitu fulani, kuna kitu fulani kitatokea kadha na kadha, mambo ambayo kwamba hakuna anayojua isipokuwa ni Allah tabaraka taala. Kisha fasaddaqahu, akasema ndivyo,
hata yana nilijua tu mimi ni fulani huyo, basi ilikuwa nimekuja tu kutoa shaka, lakini nisha atapambana na wewe. Fasaddaka, ukamkubalia yale aliyozungumza pale kule pale kwenu, si kuna mtu mrefu hivi mweusi, nishamjua huyo ni nani, na ndio maana siku hizi hapa. Basi ukamkubalia yale ambayo kwamba aliyokuambia, fakad kafara bima nuzila ala Muhammad, mtu huyo amekanusha yale ambayo kwamba aliyokuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Kwa maashara muslimin, ni jambo baya tena, waliyadhu billahi min dhalika. Wallahi lau utakwenda kwa mganga na bahati mbaya mauti ya kufikia kabla hujatubia, sidhani kama utaweza kuiona pepo ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo maashara muslimin, tuchungeni sana, sababu haya ni maradhi na ni mambo ambayo kwamba yameenea. Leo watu hawatafuti kazi isipokuwa wapitie kwa waganga. Leo watu hawaendi kuoa, na kuna baadhi za familia haswa haolewi msichana wala kijana wao haolewi mpaka waende wakaangaliliwe nyota, je, fulani na fulani wataendana? Subhana malikil maabud. Huu ni mtihani mkubwa ambao kwamba tuko nao katika jamii. Hizi hadithi mbili inshallah Mwenyezi Mungu azijalie iwe ni hidayah kwangu mimi naonisikiliza Mimi ninayezungumza na wewe unayenisikiliza, na share kwa mwingine pia, mwambie bwana, sikiliza hizi hadithi mbili ambazo kwamba zinazotuonesha uhatari wa mtu kwenda kuangaliliwa, mtu kwenda kufungwa mwili, kufungwa nyumba na mengineo. Yote hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi na mitihani mikubwa kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukitishe katika tauhidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hasatan tutakapopata mitihani ya maradhi, Mwenyezi Mungu atupatie thabati, kwa sababu na hapa ndio watu wengi huteleza watakapopatikana na maradhi na mitihani mingineo. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah.